Habari na karibu. Kwa jina naitwa Harry Mwijage, ni kiongozi The Game Changers Team, vile vile ni kiongozi katika BF Suma. Hongera sana kwa kuanza biashara na BF Suma, hongera sana kwa kujiunga na BF Suma leo. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza watu wa Mwanza, watu wa Bunda ambao wameanza kwa spidi kubwa sana na watu wa Zanzibar ambao wameanza kwa spidi kubwa. Biashara yetu ni rahisi sana. Sasa nimekuja kutengeneza video hii maalum ili kujibu maswali ya watu wengi ambao wanaanza katika The Game Changers Team, kwa sababu naona sasa hivi growth inakuwa ni kubwa sana. Watu wanajoin kwa spidi kubwa. Maswali ambayo bila shaka unakuwa unajiuliza, kwa hiyo napata wapi wateja? Kwa hiyo mtu wangu yupo Zanzibar au yupo Bunda au yuko Mwanza na mimi niko Dar es Salaam. Sasa namwambiaje huyo mtu wangu? Okay? Hayo ni maswali ambayo mara nyingi mtu anapoanza anakuwa anajiuliza. Lakini biashara hii ni rahisi sana kama utafata mfumo. Kwa hiyo nimetengeneza video hii kukuambia mambo 10 ambayo unapaswa kuyafanya mara tu unapoanza BF Suma. Mambo 10 ambayo unapaswa kuyafanya unapoanza The Game Changers Team. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue kwamba biashara hii ni rahisi sana. Biashara hii ni rahisi, sio ngumu kama utafata mfumo. Biashara hii ni rahisi sana kama utapata mfumo au system. Mfumo ni nini? Mfumo ni utaratibu maalum ambao tumeutengeneza, ambao unafanya kazi na unafanya watu wengi sana waweze kufanikiwa. Watu wengi sana waweze kupata wateja wengi, na watu wengi sana waweze kupata watu wengi ambao wataanza biashara bila kutumia nguvu kubwa. Okay? Ni utaratibu maalum ambao tumeutengeneza ambao utakusaidia, unakufanya uweze kupata wateja, watu wako waweze kuanza biashara na waweze kuifahamu BF Suma kirahisi bila wewe kutumia nguvu kubwa. Mara nyingi mtu mpya unapoanza unaweza kukuta wewe ni daktari, wewe ni engineer, au wewe ulikuwa una kazi fulani kubwa huko nje, unaamini kwamba zile skills au ule ujuzi wako ulikuwa nao zamani utakusaidia kufanikiwa. Hapana. Katika biashara yetu tunaangalia wewe unaweza kufanya nini, lakini vile vile watu wako wanaweza kufanya nini. Maana yake unapofanya kila kitu, kumbuka na yule mtu ambaye unamjua ni katika biashara naye atafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tumetengeneza steps chache sana na rahisi sana ambazo wewe leo utafanikiwa sana na utafanya kirahisi biashara na itakuwa ni rahisi sana kwako na huto panic. Okay? Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka kuahidi ni kwamba unatakiwa ufuate huu utaratibu ambao ninakufundisha leo, wewe champion. Okay? Kwa hiyo kwanza kitu cha kwanza unatakiwa ufanye ni kwamba unatakiwa uweze kuandika listi. Okay? Kuandika listi. Utatafuta daftari zuri ambalo utachukua watu wako wote kwenye simu, utawahamishia katika daftari. Okay? Utachukua watu wote katika simu, utawahamishia katika daftari. Listi ya watu kwanza unatakiwa kufanya katika hii listi, usichague watu. Unatakiwa ufikirie zaidi watu. Fikiria kwamba kuna mtu anaitwa labda huyu ni mamangu mdogo. Mamangu mdogo naona kabisa hawezi kufanya biashara, lakini mamangu mdogo ana mume wake. Mama mdogo ana mtoto wake. Una brainstorm kwa unakuwa unaandika wale watu wote. Rafiki zako wote waandike chini. Andika wale watu pamoja na namba zao. Okay? Unapokuwa umeiplan kazi yako, unapokuwa umeiweka watu wako tayari, hii ni rahisi sana kuwapigia simu, kirahisi sana. Lakini kuliko kuanza kuwa na watu kwenye simu zako hujui ni nani ni nani, unawaambia juu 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 tu, utajikuta unakuwa una panic. Kitu cha kwanza ni kurelax na kuandika listi. Listi nzuri ni listi ya watu 150 na kuendelea. Kaa ubrainstorm watu wako wote. Kuna watu wengine una watu katika mitandao ya kijamii ambao unawafahamu lakini huna namba zao. Kwa unachokifanya unaingia katika unawa inbox message, unaandika kwa mfano huyo mtu ni Mwijage, maana yake ni mimi, unanifahamu tu, umesoma na mimi lakini una namba yangu. Ah, Mwijage, mambo, upo wapi siku hizi? Nitumie namba yako ya WhatsApp na kitu cha muhimu sana nataka kukwambia. Unaiacha hiyo message. Kwa hiyo watu wako wote unawatumia hiyo message. Ukiwatumia hiyo message baadaye jioni unakuta watu wameshakutumia namba zao pale, na unachukua hizo namba unaziandika pembeni. Hiyo ni step namba 1. Kitu cha kwanza ni kuandaa listi yako iliyoshiba. Okay? Kitu cha pili ni kujifunza jinsi ya kualika. Okay? Biashara yetu ni rahisi sana kama utajifunza skills, kwa sababu kuna skills simple sana. Kwa mfano skill ya jinsi ya kualika. Nimeandaa video maalum kwa jinsi ya kualika. Lakini kualika ni rahisi sana. Kumbuka, lengo la kumwalika mtu sio kumwambia kila kitu kwenye simu. Lengo lako ni kumfanya uonane naye ili umwambie biashara, umwelezee kwa kutumia kile kitabu cha njano, au umtumie website ambayo inaitwa www.aminiharaka.com, aminiharaka.com, ambapo ataingia, ataangalia video ya fursa. Akiangalia video ya fursa ya kwanza itamfanya aelewe rahisi kuhusu BF Suma.
Au unampigia mtu kumwalika katika semina ambazo zinaendelea. Kwa mfano hapa Dar es Salaam tuna semina, bila shaka watu wa Mwanza na watu wa Bunda wana semina, watu wa Zanzibar wana semina. Kwa hiyo unajua semina ni wapi na zinafanyika lini, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwako. Na usipanic kama eneo lako halina semina bado. Kumbuka katika website ya www.aminiharaka.com kuna video ya fursa pale, mtu anaweza akaangalia na akaelewa biashara. Okay? Kitu cha muhimu katika biashara yetu mwanzoni ni kwamba unatakiwa ujiamini, kuwa na confidence. Sema I am good enough. Watu wengi wanakuwa hawajiamini, anajiona hajui chochote, sijui chochote, mimi sijui, mimi siwezi kufanya chochote. Hapana, unatakiwa uanze pale ulipo. Kumbuka mtu unayemwambia leo biashara, yeye hajui chochote, wewe ndio unajiona kwamba hujui. Kwa hiyo yote unajishtukia wewe. Jiambie kwamba mimi naweza na unaweza ukafanya. Kwa hiyo nimekwambia kitu cha kwanza ni kufuata utaratibu, kitu cha pili ni kuandaa listi. Kitu cha tatu ni kujifunza jinsi ya kualika. Kualika ni rahisi sana. Unampigia mtu simu, lengo sio kumwambia kile kitu kwenye simu, lengo ni kumfanya angalie video, na nimeshaandaa video maalum kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo jifunze jinsi ya kuinvite, okay? Kitu cha tatu, unatakiwa utumie zaidi website tulionayo ya www.aminiharaka.com, au utumie mikutano au ukutane na hao watu ili kujenga biashara yako kirahisi. Lakini unapotumia website ya www.aminiharaka.com na huyu mtu akaingia akajielimisha, inakuwa ni rahisi kwake yeye. Yeye hata kama akianza anaweza akashare na watu wengine vile vile kirahisi. Lakini vile vile wewe itakuwa imekufanyia kazi ile website na ile video imekufanyia kazi, kwa sababu katika ile video ya fursa unaangalia BF Suma inavyolipa. Kwa hiyo ni rahisi sana. Mimi nimejoin watu Mwanza, nimejoin watu wengi Zanzibar na watu Bunda wanafanya vizuri kupitia hiyo website. Kwa hiyo ni sehemu ambayo utajifunza na kufanya kwa spidi biashara yako kwenda kirahisi. Lakini kitu kingine unatakiwa uhakikishe upo katika group lolote la WhatsApp kama una smartphone. Hiyo itakusaidia kupata information tofauti tofauti. Lakini vile vile unatembelea hiyo website yetu ya www.aminiharaka.com. Hakikisha umejoiniwa katika group letu la WhatsApp, the Game Changers Team. Mwambie mtu wako join katika group la WhatsApp. Okay, hiyo ni kitu kizuri. Kitu kingine sasa, unatakiwa ujifunze utengeneze daily routine au mpango kazi wako kila siku unafanya nini. Ni rahisi sana katika biashara yetu kwa sababu kiingilio ni kidogo, kutokufanya chochote. Okay? Kuna vitu ambavyo unatakiwa ujifunze katika biashara yetu. Unatakiwa ukae kuandika list, unatakiwa ujifunze jinsi ya kuinvite watu, unatakiwa ukae kufuatilia wale watu ambao wameangalia ile video. Okay, uweze kuwa connect either na mtaalamu katika biashara ambaye ana experience, lakini vile vile au wale watu ujue wanachukua bidhaa gani. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uweke daily routine yako. Nikisema daily routine maana yake ni mpango kazi. Kila siku unafanya nini katika biashara yako? Ume schedule masaa mangapi kufanya hii biashara? Kwa mfano, mimi jamani, katika mwezi wangu wa 8 katika biashara hii nilikuwa naingiza kipato cha shilingi 1,300,000. Okay, lakini mwezi wangu wa 4 nilikuwa naingiza 560,000 hela ya kujenga timu. Lakini nilikuwa naingiza zaidi ya mauzo, kwenye mauzo nilikuwa naingiza zaidi ya milioni 1. Okay? Kwa hiyo manake biashara hii ni kubwa zaidi. Kipato hicho kweli ni kidogo mwanzoni, lakini ni hela nyingi sana. Watu wanafanya kazi benki, watu wameajiriwa katika mashirika makubwa hawana hiyo hela mimi ninayoingiza. Kwa hiyo kumbe inawezekana hii biashara unatakiwa uischedule, lakini nilikuwa nafanya kazi part time tu. Okay? Sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa ujenge daily routine yako. Jiwekee masaa machache ambayo utakuwa unafanya kazi, unapiga simu. Okay? Katika biashara hii kuna zile activity ambazo zinalipa. Kupiga simu, kuongea na mtu kuhusu biashara, kumtumia link na kufuatilia yule mtu ameangalia hiyo link, kumconnect yule mtu na expert ambaye ana experience na kuwaita wale watu kwenye seminar. Unatakiwa ufanye hizo activities mwanzo unapoanza biashara. Kwa hizo activities za kusaidia, lakini unatakiwa uschedule time yako, upange muda kwamba muda huu mpaka muda huu unakuwa unafanya seminar, nakutana na watu mmoja mmoja, marafiki zangu. Muda huu mpaka muda huu utakuwa napiga simu. Muda huu mpaka muda huu nitakuwa nafanya follow up, na wafuatilia wale watu ambao nimewatumia video wameangalia, nataka nijue wameangalia au la. Muda huu mpaka muda huu nitakuwa nawapigia simu watu wangu ambao wameanza biashara niweze kuwasupport, niwafundishe huu utaratibu ambao Mwijage amenifundisha. Lakini kitu kingine unatakiwa kukifanya ni kwamba unatakiwa uanze kujifunza bidhaa polepole. Okay? Hii ni skill ambayo unatakiwa ujifunze vile vile. Kuna bidhaa nyingi sana BF Suma, lakini sikwambii utumie muda wote kujifunza bidhaa. Hapana, unatakiwa ujizijue basics. Ingia www.aminiharaka.com, kuna bidhaa kwa Kiswahili. Lakini vile vile unaweza ukaingia www.bfsuma.com, kuna bidhaa kwa Kiingereza. Utajifunza pale vizuri kabisa. Lakini vile vile kuna videos ambazo mimi nimezitengeneza katika website zangu, zipo pale kwa chini, ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujifunza bidhaa zinafanya nini. Lakini andaa kadaftari kingine ambacho unajifunza basics tu, sio sana, basics tu ambazo zitakusaidia kujua, utakuwa na confidence, sawa? Sababu kumbuka, every master was once a disaster. Kila mtu ambaye Sasa hivi anaonekana ni mtaalamu sana, mwanzo alikuwa hajui chochote. Okay? Kitu kingine cha muhimu sana hichi kitu, usiruhusu watu wakuamulie kufanikiwa au kufeli. Asilimia kubwa ya watu unapoanza mwanzoni, mara nyingi unaangalia rafiki zako, labda wakikubali maanake hii biashara itakuwa ni nzuri sana, au wakikataa maanake itakuwa ni mbaya hii biashara. Kwa hiyo rafiki zangu wamekataa, jamani, mimi siwezi sasa kufanya hii biashara, haiwezekani. Maanake unaruhusu watu wengine wanavyo respond, wanavyokubali au kukataa, wewe ndio unaamua hii sasa nafanikiwa, sasa nafeli. Hapana. Kumbuka wewe ni mshindi, umeamua peke yako haya maamuzi. Watu wengine wote, watu wengi hawafanikiwi huku duniani kwa sababu watu wengi ni wavivu, ni wazembe, hawapo tayari kubadilisha maisha yao. Lakini wewe ni mtu bora sana, umeamua leo kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo komaa, take control, amua kufanikiwa, au watu watakuja tu. Kwa mfano mimi binafsi nilipoanza mwanzoni, rafiki zangu wote walikuwa hawaoni haya maono. Lakini nilipoanza kuingiza sio milioni 5 au milioni 10, nilipoanza kuingiza tu milioni 1, laki 5, laki 6, nikaanza kuwatoa mafua, wakaanza kunifuata. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana mwanzoni watu wa karibu wasema nabii akubariki nyumbani kwao. Ni kitu cha kawaida kwa watu ambao unawafahamu wanakuwa wanakukatisha tamaa. Hicho ni kitu cha kawaida. Lakini kamwe usiruhusu watu hao wakufanye ndio wakuamulie kufanikiwa au kufeli. Lakini kitu kingine, ikuze list yako kila siku. Kumbuka kuna skills ambazo nimezifundisha katika www.aminiharaka.com. Kila siku unakutana na watu, jitahidi unachukua contact zao hao watu. Mimi kwa siku nachukua namba za watu 6, 7, 8, 10, 15. Sometimes nachukua hadi watu 20. Kwa hiyo hizo list unazidi kuziongeza katika ile daftari lako ambao umeliandika na unajenga mahusiano nao hao watu. Mtu unatakiwa ujue tu anaishi wapi, anafanya nini, familia yake ikoje, okay, watoto wake wana miaka mingapi, wanasoma shule gani. Okay, fahamu, jitahidi umjue mtu vizuri, jenga naye mahusiano. Hiyo itakusaidia kumfanya mtu baadaye aje kwenye biashara yako. Ni rahisi sana. Kwa hiyo list yako unaikuza kila siku. Kwa hiyo kama wewe ni champion, kila siku unatakiwa ukutane na watu watatu. Badilisha nao contact. Sio lazima uambie kuhusu BF Suma, no. Unajua tu wanafanya nini, unampigia simu, "Hello mama, shikamoo, mimi ni Mwijage. Tulionana kwenye daladala kwenye mwendo kasi. Okay, mimi nilikwambia kwamba mimi nafanya kazi na kampuni inaitwa Bright Future, tunawaelimisha watu jinsi ya kutatua matatizo ya kiafya bila kutumia dawa za kemikali. Lakini vile vile tunawasaidia watu wengine kujiongezea kipato bila kuathiri shughuli zao. Okay mama, atakupigia siku moja nikualike katika semina zetu. Unaendeleaje lakini mama na kazi yako? Okay, unamjua wewe mama mwanao? Okay, anakuwa na rafiki yako. Okay, baadaye unamwalika katika semina au unamuita kumwelezea biashara. Kwa hiyo ikuze list yako kila siku. Lakini kitu kingine, tengeneza story yako. Okay? Kumbuka katika biashara yetu, story yako, wewe una story, maana yake sasa hivi unajikuta wewe ni mwalimu labda, au wewe ulikuwa ni mama wa nyumbani. Ulikuwa kitu gani ukipendi kuhusu kazi yako? Kwa mfano, mimi Mwijage nilikuwa nauza Jubilee, niko Jubilee Insurance, nauza bima ya maisha. Kitu ambacho nilikuwa sikipendi katika kazi yangu ni kwamba nilikuwa manager, inaitwa unit manager, ambapo unatengeneza watu wengine ambao wanakuwa wanauza na wenyewe bima ya maisha. Kitu ambacho nilikuwa sikipendi ni kwamba wale watu wakifikisha mauzo ya kiasi fulani, mimi ndo napewa 400,000 ya ziada. Lakini vile vile wale watu na wenyewe nikiwafundisha wakiwa master na wenyewe wanakuwa na vyeo kama mimi. Kwa hiyo wanaondoka. Kwa hiyo inabidi ile nguvu yangu ya kutengeneza 400,000 kila mwezi inakuwa imepungua. Kwa hiyo najikuta natengeneza watu wapya kila siku. Kwa hiyo hicho kikawa kimenikera. Kwa hiyo nilipokutana na BF Suma, nikaona kumbe naweza nikamfundisha mtu akifanya chochote na mimi nakuwa naingiza hela moja kwa moja. Kikani inspire. Nikasema kumbe naweza nikafanya huko vizuri zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilikuwa sikipendi upande wa pili. Okay, lakini na wewe una story yako. Story ikoje? Story yako inakupa wewe ni nani, ulikuwa unafanya nini, kitu gani ulikuwa ukipendi kuhusu hicho kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa nini BF Suma unaona utapata hicho kitu ambacho sasa hivi? Kwa nini? Lakini vile vile unajionaje baadaye ukiwa na BF Suma? Okay? Kwa hiyo kumbe utengeneza story yako. Story yako itakusaidia kushare na watu wengine. Lakini vile vile kama wewe una story nzuri, share na watu story za watu wengine. Tunao watu ambao wanaingiza hela nyingi kwenye hii biashara na walikuwa hawana chochote mwanzoni. Kwa hiyo tumia hizo story. Sawa jamani. Kwa hiyo nadhani umepata kitu kikubwa sana katika siku ya leo. Kamwe usiruhusu mtu mwingine ambaye hajaanza BF Suma akwambie kuhusu wewe mafanikio yako BF Suma. Au usiruhusu mtu mwingine kukubali au kukataa kwake kukufanya yeye wewe ndio uamue kufanya biashara serious, na ujione kwamba nitafanikiwa au nitafeli. Nadhani umepata kitu cha thamani. Nataka nikwambie kitu cha muhimu ni kwamba tembelea zaidi www.aminiharaka.com, kule kuna training. Lakini vile vile mimi na YouTube channel yangu mimi binafsi inaitwa Harry Mwijage. Unaweza ukaingia mule na ukajielimisha zaidi kuhusu skills tofauti tofauti. Lakini kumbuka kuwa positive zaidi, kuwa positive, kuwa positive. Biashara hii ina ups and down kama vile kitu chochote katika maisha. Kwa hiyo inawezekana siku moja ukapigwa nje kule ukalostika, ukajiona kama vile unataka kukata tamaa, ni kitu cha kawaida. Okay, kila mtu anapitia hicho kitu. Okay? Lakini kumbuka kuwa positive, utaenda mbele, nenda mbele, Kila siku jitume, fanya kazi, kila siku fanya kitu, kila siku fanya kitu, kila siku fanya kitu, ongea na watu, ongea na watu, ongea na watu, ongea na watu, share bidhaa, share stories za bidhaa, share linki ya www.aminiharaka.com, waelekeze watu waangalie. Mtu mpya anapoanza naye mpe video naye imtrain, itamsaidia, lakini vile vile msaidie naye, kaa naye, msaidie kujenga timu mpaka utapata timu kubwa na utaingiza pesa nyingi. Asante, naamini umepata kitu kikubwa sana katika siku ya leo. Taendelea kutoa video kama hizi na ingia www.aminiharaka.com. Kule utapata video nzuri sana ambazo zitakutrain, zitakufanya uweze kuwa unstoppable, zitakufanya uweze kufanya biashara ya BF Suma vizuri, zitakufanya uweze kuona vision. Biashara yetu ni nzuri sana kwa sababu hii ni kampuni pekee ambayo imefocus katika soko la Afrika na bidhaa zake zina make sense. Lakini vile vile kuna bidhaa ambazo zina cure na kuna bidhaa nyingine ambazo ni supplement. Okay, hamna kampuni aina hiyo. Sisi tunadili na afya 100%. Lakini kumbuka sisi tumefocus katika soko la Afrika. BF Suma haipo Asia, BF Suma haipo Ulaya, BF Suma ipo Afrika tu. Kwa hiyo unapoanza kujenga, sisi tutapeleka nchi nyingine za Afrika, lakini vile vile tutapeleka nchi nyingine za Asia. Kwa hiyo ikifa Afrika maana yake imekufa BF Suma. Kwa hiyo bidhaa zetu ni reasonable, bei zake ni za kawaida, lakini kitu cha muhimu ni kwamba kiingilio chake ni cha kawaida, lakini kitu cha muhimu ni kwamba huku ni sehemu ambayo unaweza kuwa tajiri mkubwa sana kwa sababu BF Suma imefocus katika soko la Afrika na watu wengi bidhaa zao zinaenda sana. Kwa hiyo naamini umepata thamani, umepata value. Nadhani nitatembelea mkoa wako hivi karibuni. Mimi ni Harry Mwijage, The Game Changers Team.